Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi ni Kasamalo bin Casanova, the great of the all time. Leo niko na exclusive interview na mkali ambaye muda mwingine huwaga anachekesha sana, lakini muda mwingine pia huwa anatufundisha kuhusu maisha ni nini na kitu gani ambacho unatakiwa kufanya katika maisha, lakini pia kujikubali ni swala muhimu sana katika maisha yako. Pengine jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuumba ndio sababu yako kupata risk. Au unaogopa Mr. Pimbi?
Kabisa kabisa, yani kwa kifupi, Mungu anaweza akakupa weakness, madhaifu au mapungufu, lakini katika yale mapungufu au madhaifu akakuwekea advantage. Yani siku zote Mungu anapokuumba kipofu kuna advantage kaiweka ndani yake. Anapokuumba mkono huna, kuna advantage pia ndani yake kaiweka. Kwa hiyo hawezi kukupa mapungufu ama madhaifu bila kukuwekea na advantage. So kwangu mimi always huwa na proud of kuwa mfupi. Yani huwa nafurahia na najisikia.
Unaposikia Mr. Pimbi anafuatilia muziki, lakini kuna story ambayo tunaisikia. Bwana msanii Rayvanny hayuko tena WCB na Mr. Pimbi ni shabiki mkubwa wa Diamond, lakini pia ni mshabiki wa muziki mzuri, au sio? Kwako wewe unafikiri hii ni right time ya msanii kama Rayvanny kutoka, amekuwa na kuanza kujitegemea? Isitoshe ni kwamba ana record label yake ambayo ni Next Level Music.
Alipofikia Rayvanny, mimi nilikuwa najua tu hata yeye asipotoka kuna vitendo vitamlazimisha yeye kutoka.
Ndio vipi hivyo Mr. Pimbi?
Very good. Amefikia hatua Rayvanny anafanya project kubwa kuliko Diamond Platnumz. Amefikia hatua Rayvanny wasanii wakubwa kama wakina Maluma, kuna yule msanii wa mwanzo nani alikuwa anaitwa mwanaume, ni Justin Derulo if I'm not mistaken, alifanya naye collab.
Mwanamke mwanaume?
Alifikia hatua kumappreciate Rayvanny, umeelewa? Rayvanny ni msanii ambaye amechukua tuzo ya BET Awards Afrika Mashariki.
Yeah. Sure.
I can say mpaka Afrika Mashariki na Kati. Umeelewa? Ni msanii pekee Afrika Mashariki aliyefanya show kubwa kama ya MTV.
Okay.
Umeelewa? Hakuna na Afrika ndo wa kwanza.
Na Afrika kwa ndio kwanza.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa naviona anavifanya ambavyo Simba mwenyewe ambaye ndo mkubwa hajavifanya, lazima itokee conflict. Yaani roho ya wivu lazima iwepo. Kwa inapokuwepo roho ya wivu tayari pale migongano lazima ije. Second, niliona Rayvanny ameanza kuingia deal na moja ya kampuni ya kubeti.
PMB.
Mimi siwezi kutaja, mimi ni brand.
Yeah, okay, yeah, brand.
Moja ya kampuni ya kubeti. Wakati huo huo Diamond naye ana kampuni ya kubeti. Umeelewa? Kile kitendo nikaanza kusoma kwamba hapa lazima kuna conflict iweze kutokea. Mimi haiwezekani nina kampuni ya kubeti na mimi ni bosi wako na kumiliki. At the same time una promote kampuni nyingine ya kubeti. Alikuja Mondi akaongea na management yake kwamba it's okay, sijui nini na nini, sisi tuna biashara, sijui nini, tuna focus. No. Ile lazima ilete conflict. Kwa hivi ni vitu ambavyo niliviona ambavyo Rayvanny anavifanya vinamfanya sasa hata yeye asipotamani kutoka, basi kuanzia management ya WCB mpaka Diamond mwenyewe wataleta sababu ambazo zitamfanya Rayvanny ataondoka. Do you think Diamond anafurahia, hapendi ile fursa ya Maluma? Anaipenda ile fursa ya Maluma, lakini hajaipata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Rayvanny anavifanya, Mondi hajavifanya, vinaleta mgongano wa hisia.
Okay. Sawa. Umesema kwamba kuna vitu ambavyo amefanya Rayvanny na Diamond hajavifanya. Do you think kinyago ambacho amekitengeneza yeye mwenyewe kinaweza kikakutisha kweli?
Of course lazima kikutishe, kwa sababu haimaanishi kwamba ni kinyago umekichonga wewe mwenyewe basi hakiwezi kuja kukutisha. Kinaweza kaja kukutisha. Unaweza kuwa umelala usiku umeota ndoto kali na kinyago umekichonga mwenyewe. Ukiamka una frustration, lazima uogope uanze kuingia pressure.
Ogopi bwana.
Mfano mzuri, mimi nishawahi kununua kinyago, nimemnunulia mwanangu tu, mtoto wangu. Nimekiweka ndani. Ilifikia hatua usiku nikiamka Nimekurupuka kutoka usingizini na kiogopa kile kinyago, wakati mimi nimekinunua kwa ajili ya mtoto wangu achezee, naanza kukificha kwenye makabati. Kwa hiyo lazima aogope. Na ukiangalia Rayvanny alikuwa anafanya project kubwa, project kama ya Maluma ile ni project kubwa. Wamezunguka Ulaya, wamezunguka Amerika. Umeelewa? Na Maluma ameonekana sana kumappreciate Rayvanny. Na ile inampa connection kubwa Rayvanny, kitu ambacho moja kwa moja moyo wa Diamond hawezi kunyoka with 100%. Yeye ni binadamu, sio Diamond tu. Hata ningekuwa mimi, hata ungekuwa wewe, hata ungekuwa wewe shabiki, moyo wako hauwezi kunyoka with 100%. Sisi tumeumbwa kuwa na wivu. Yaani binadamu tumeumbwa kuwa na wivu. Lazima kuna mahala utafikia, da, dogo mbona anapiga hatua sana kuliko mimi. Yaani ile rohoni mwako lazima ujiulize. Umeelewa? Sasa lazima Mondi vitu kama hivyo ajiulize. Alifurahia Rayvanny kuchukua tuzo ya BET Awards. Lakini akikaa pembeni kuna roho lazima imuume. Yaani kuna roho ya maumivu lazima ingie kwamba da, bwana mdogo nimemkuza mwenyewe, mimi napambana sana na invest sana afu mimi sijawahi kupata. Na wachukua kina Davido, na wachukua kina Wizkid, na wachukua kina Busta Rhymes, na wachukua kina, lakini mimi sijachukua hii tuzo, bwana mdogo kachukua. Kwa kuna karoho kale kawivu ka kibinadamu kale lazima kaume. Na ndio maana umeona kuna kipindi fulani hivi promo ya Rayvanny imekuwa iko chini sana pale WCB.
Ulifanya investigation iko kitu investigation.
Kabisa, yani promo ya Rayvanny imekuwa down sana. Swali la mwisho.
Ngoja niingie kwenye page ya WCB hapa and then nihakikishe kama ni kweli promo kwa Rayvanny ilikuwa imepungua. WCB Wasafi. Tunaangalia post ya mwisho wa Rayvanny kwenye page ya WCB Wasafi. Tunashuka, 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 tunashuka tena, tunashuka, tunashuka tena, tunashuka, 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 tunashuka tena, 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 tunashuka tena, tunashuka. Tuliona posti tarehe 16, happy birthday new age young Chui J Vani, J Devani, mtoto wake jina yake, ilikuwa tarehe 16. Tunashuka tena kuangalia waliposti hapa, Rayvanny ana show, Rayvanny ana show Ethiopia, ilikuwa ni tarehe 13 April na Diamond alipost.
Mwanzo hata sometimes unaona kwenye video za Diamond unakaa unamuona kabisa Rayvanny yupo ana participate na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi hivyo vitu huwezi kuviona. Watatetea, watasema oh, yuko busy huyu na mwingine yuko busy. No, that's not a team. Do you think Lil Wayne hayuko busy? Nicki Minaj hayuko busy? Tyga, Drake hawako busy? Wote wale wakina Drake, wakina Tyga, wakina Nicki Minaj walikuwa wako chini ya record label ya Young Money ambayo iko chini ya Lil Wayne, lakini hauwezi kaenda video mbili tatu hujamuona Lil Wayne. You understand? Huwezi ukakaa ukasikia kidogo Rayvanny hajakaa nani, Nicki Minaj hajafanya vurugu za Lil Wayne, hajamtaja, hajafanya hivi, umeelewa?
Ray jana alikuwepo Wasafi, alienda Wasafi.
Ninachokizungumzia mimi ni ule wingi ambao ulikuwa unapatikana awali, hatuuoni. Tunachokiona sasa hivi ni kile kitu cha kuficha aibu, kwamba tusipomposti, tusipokuwa naye, umeelewa, tutawaelezea nini watu? Tutaonekana kabisa kweli dogo tumemtenga. Kwa ndio maana unaona kuna zile posti za kushtukisha. Mimi ni mtu ambaye niko straight, nimenyoka. Akipinda mtu mimi nanyosha tu. Kuna ukaribu mkubwa sana kuna ukaribu kwa kiasi kikubwa sana umefutika baina ya Diamond Platnumz na Rayvanny, baina ya Rayvanny na WCB nzima. Hata mameneja machache sana sasa hivi kumuona Babu Tale akispendi na Rayvanny, Said Fella, Sallam SK, wakati tulikuwa tunawaona mara nyingi wako pamoja, wanakaa wanaspendi, wanapiga picha, utaona wanafanya hivi bana wewe, yani kuna tatizo, kuna something behind.
Lakini ni mbunge. Kuna something? Hiyo sababu inapelekea mpaka Rayvanny kufuta ule ukurasa wake kwenye bio pale wa Instagram kwamba yuko signing under WCB, yani yuko chini ya record label ya WCB Wasafi.
Ya, na inatupa picha, kuna uwezekano mkubwa sana taratibu za kisheria zimeshafanyika na inawezekana Rayvanny
Terminate mkataba.
amesha terminate mkataba. Huwezi kutoa, ukitoa ile utashtakiwa.
Ni kosa la jinai sana.
Lakini tumeona nchi kama za Nigeria, Davido na wasanii wake kina CK, wakina mbalimbali wapo, kina Zlatan, kina nani wapo chini ya Davido, lakini hawaandiki ile kwamba.
Wenzetu inawezekana support yao ni ya tofauti. Inawezekana yuko chini lakini makubaliano, unajua kuweka nini, kila kitu ni makubaliano. Mkataba ni swala la makubaliano. Inawezekana unaona mpaka WCB wanamiliki mpaka jina la msanii. Unalijua hilo? Kizz Daniel alisaini mkataba, wale jamaa walimiliki mpaka jina. Umeelewa? Lakini sio kila record label itamiliki jina la msanii. Umeelewa? Kwa hiyo kuna aina ya mkataba ambao mnaweza mkaingia ikaruhusu wewe usiweke under record label na maisha yakaendelea tu, na bado mkawa mna mikataba mingine ambayo ni ya makubaliano. Kwa hiyo inatuonyesha wazi ukiwa chini ya WCB lazima uweke pale under signed WCB.
Okay, sawa. That's why Kiss Daniel sasa hivi anaitwa Kiss Daniel. Lakini hajapotea sana Kiss Daniel.
Ndio mkataba ule, umeelewa? Watu
Yaani kwenye S na Z ni vile vile sound ile Kiss kutoka kwenye Kiss kwenye Kiss.
herufi tu, ikishabadilika herufi kimekuja kitu kingine na kisheria inaruhusiwa.
Okay. Sawa, nice one. Unafikiri Rayvanny atasimama kama ambavyo Harmonize ameweza kusimama hivi sasa na kuwa na record label yake? Maana yeye Rayvanny anayotoka yuko WCB Wasafi, compare na Harmonize alifungua baada ya kutoka WCB Wasafi. Unamwona Rayvanny kwenye nafasi ipi katika A-list ya wasanii Bongo Bongo?
Ana wakati mgumu sana kutoka kwenye record label kubwa kama WCB alafu kaanza maisha ya kujitegemea. Kila kitu alikuwa anafanyiwa, masuala ya masoko na nini, promotion, shows na vitu vingine. Kwa mtu anapoanza kujitegemea kuna vitu anakuwa anaanza kukutana navyo for the first time, kutafuta show wewe mwenyewe, you understand, promotion na kila kitu, kuanza kujisimamia. Sasa wewe ulikuwa umeshazoea kusimamiwa, hapo ndo tunataka kuona ukomavu sasa wa mtu, you understand? Tunataka kuona vile ambavyo Harmonize alivyoweza kupambana, tuna wish kumuona Rayvanny naye apambane hivyo hivyo, umeelewa? Kwa hapo tunataka tuone sasa na tujithibitishie kwamba unajua mtoto yote kabla hajatoka kwa baba mara nyingi huwa kuna maandalizi. Yaani unavyokuwa uwezi ukasema eti leo mimi naamka silali kwa baba, silale naenda kupanga. Most sisi watoto tunavotoka kwa wazazi wetu, watu tunajiandaa. Leo unanunua kitanda, kesho unanunua godoro, kesho kutwa unanunua kijiko. Mdogo mdogo unashangaa vitu vichache umetimiza, and then unaenda kumwambia mzazi, bana baba mimi hivi na hivi, mama hivi, au shangazi au mlezi wangu, bana mimi Mungu akipenda baada ya miezi miwili mitatu au sita natarajia kufanyaje? Kujitegemea. Umeshaanza nini? Arrangement mapema. So kama Rayvanny ameanza arrangement mapema, na kama atatuliza kichwa kwenye kutafuta management nzuri ambayo ina experience inaweza kumsimamia, anaweza katoboa. Akikaa na watu kama kina P-Funk, kina Master J, akikaa na watu kama kina AY wana connection kubwa, wale wanaweza wakampa watu ambao wanaijua industry vizuri. Unajua shida ni kwamba sometimes Diamond ana survive sana kwa sababu ana watu ambao wanaijua industry vizuri, wakina Babu Tale, wakina Said Fella, umeelewa? Wale wanaijua in and out, yani kindaki ndaki. Kwa hiyo wanamsaidia sana Diamond kusurvive kwenye game. So Rayvanny kama atapata watu ambao wanajua industry vizuri, atasurvive sana sana tu na atafanya vizuri.
Okay. Nice one. Atasurvive na atafanya vizuri. Hilo ni oni lako. Diamond alifanya media tour ya 4 nchini Marekani na aliweza kuongea mengi. Nafikiri nchini Uingereza. Alifanya tour yake nchini Uingereza. Miongoni mwa interview ambazo alikuwa amefanyiwa ni ile moja akisema kwamba wakina Angela ni wajukuu wake, wakina Ipi, lakini tumeona kama Harmonize akipinga ile kitu kwamba sio wajukuu wake. Harmonize alikuwa yuko right kwa kiasi gani kusema hivyo?
Harmonize hayuko sawa. Mondi kama amesema ni wajukuu zake, tafsiri ni kwamba ye Diamond ni baba kwa Harmonize kwenye mziki. So kama ni baba kwenye mziki, wale wakina Angela ni watoto saizi kwenye mziki kwa Amo. So ni wajukuu zake. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu kuielewa hiyo sentensi, lakini ukiwa na thinking capacity kubwa unaelewa kwamba Diamond alilenga nini, kwa nini Amo anapinga. Ni vitu ambavyo viko wazi. Mimi ni mtu ambaye nimesaidiwa na Pastor Myamba.
Ni mtoto wa Pastor Myamba kwenye sanaa. Umeelewa? Amenilea. Njia zote hizi zinazopita ni yeye, connection na nini na kila kitu amenipa yeye. So saizi nami kuna watu najaribu kuwasaidia. Ni wajukuu zake Pastor Myamba.
Sawa. Nice. Ni miongoni mwa watu ambao waliumia kuona wasanii wa Kitanzania watatu, Rayvanny, Mboso pamoja na Diamond Platnumz, akaunti zao za YouTube kuwa zimehakiwa.
Niliumia.
Okay.
Niliumia kama msanii lazima niumie. Najua haso ambazo unazipitia na nyakati gani ngumu unayoipitia pindi unapokuwa unahakiwa akaunti yako. Nishawahi mimi kuhakiwa akaunti yangu ya Insta, ilikuwa ishafikisha K300. Nishawahi kupoteza akaunti yangu ya YouTube, ilikuwa terminated. Kwa naelewa uchungu wake.
Okay.
Yeah.
Hivi umeoa?
Niliwahi kuoa, tuliachana na mwanamke.
Kwa nini uliachana naye?
As I told you, nilifulia kuanzia kwenye sanaa mpaka maisha.
Ah, kwa wife kama kukimbia bwana.
Akasepa na kijiji.
Ilikukata kiasi gani baada ya wife kukimbia?
Iliniumiza sana, ilinifanya nisifanye kazi, nguvu kazi ilipotea. Muda mwingi nilikuwa namwaza yeye, muda mwingi nilipoteza kwenye kufikiria sana kuliko kufanya kazi. Ilifika kipindi nilipotea kweli kwenye game na hakuna mtu ambaye alikuwa anahitaji kufanya kazi na Mr. Pimbi. Kwa hiyo iliniumiza sana na nadhani niliingia mzima mzima katika mahusiano yale. Yaani nilikuwa mshamba sana katika mahusiano. Kwa hiyo ile pia ilinikata, ushamba ule ulisaidia sana mimi kuniumiza. Nilianguka kiuchumi, sio tu kwa sababu ya kuachwa, kwa sababu ya stress. Unaanguka kiuchumi, muda mwingi unamwaza, unashindwa kufanya kazi, unapotea kwenye kazi kwa sababu ya kumwaza mwanamke. Mwisho wa siku hata uchumi unayumba uchumi wako.
Sawa.
Yeah.
Okay. Sawa. Ushawahi kushauriwa kwenda kwa mganga?
Mara kibao sana.
Ukaenda.
Niliendaga.
Yule mshikaji ambaye alikwambia enda kwa mganga bado upo naye?
Hamna, saizi anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu.
Mlikatana. Shida ilikuwa ni nini?
Yeye anaamini sana kwenye ndumba.
Okay.
Ya, wakati ananishawishi kwenye ndumba, kwa wakati ule sikuelewa. Lakini baadaye naona unashiriki lakini hakuna benefit yoyote unayoipata.
Mambo hayaendi.
Mambo hayaendi na unafanya hivyo vitu. So end of the day nikaja nikagundua kumbe kitu pekee ni jitihada na kuwa mnyenyekevu kwa watu wenye connection. Basi ya, na baada ya kuligundua hilo, I'm Mr. Pimbi now.
Sawa. Ukiambiwa mshauri mwenye Instagram kuna app moja itoe kwenye kuna kitu kimoja kitoe kwenye Instagram pale. Ni kitu gani ambacho angetakiwa kitoe?
Vitu vyovyote ambavyo havihusiani na lengo lake la kufungua Instagram havitoe.
Okay. Sawa.
Wewe ni msanii, unaposti posti mademu wako wa kazi gani? Wewe ni msanii, kutwa kucha unaposti vitu ambavyo havihusiani na kazi zako. Vinahusiana na nini? Msanii unapaswa kuposti kazi zako tu. Kama wewe ni mfanyabiashara, Instagram yako umeifungua kwa ajili ya biashara, unauza nguo, wewe uposti vitu vingine ambavyo havihusiani na nguo. Unawakimbiza wateja wako ambao wamezoea kuona nguo. Na wewe ni msanii, watu wanataka kuona picha zako ukiwa una shoot video, una shoot film, una shoot uko studio, unafanya hivi, vinafuata nini? Kwa hiyo nawashauri watu tuweke vile vitu ambavyo vina deserve kuwa katika Instagram yetu.
Sawa. Jukumu inapunguza unyamwezi, ni kweli?
Majukumu yanapunguza unyamwezi. Yanakukata sometime. Yaani majukumu lazima yakukate unyamwezi. Lazima, lazima.
Okay, sawa. Tumalizie hili hapa. Pesa yako ya mwisho wewe kuonga kwa mwanamke ilikuwa ni shilingi ngapi?
Pesa yangu ya mwisho. Mimi naunga sana bwana. Sio ilikuwa 400,000 ile.
Pesa yako ya mwisho ilikuwa kwa mwanamke.
Kwa uchumi wangu mimi ni hela nyingi. Sijui kwa uchumi wa watu wengine. Lakini kwa uchumi wangu mimi na namna nilivyozoea kuhonga, 400,000 hela nyingi sana.
Sababu ile kufanya uonge ni nini? Uonge pesa ndefu yote.
Alipata tatizo. Alitumwa biashara na mamake mdogo. Ile biashara akaibiwa. Mamake mdogo ilikuwa biashara almost kama 300,000 na kadhaa. Kwa ikabidi mimi nimtumie 400,000 plus makato, nauli nini.
Bado uko naye alikuacha.
Mimi nilimwacha.
Sababu
Sikuona kama ana deserve kuendelea kuwa na mimi.
kujutia pesa yako.
Sikujutia kwa sababu nilitoka kumsaidia, sikutoa kwa ajili ya kitu kingine. Mimi nikitoa, nikimuonga mwanamke, sihesabu kitu tofauti na kumsaidia tu.
Na hutaki kuhesabu, yani uonge uanze kuhesabu nilimuonga hivi no. Ile umemsaidia tu. Kwa sababu mimi naamini pia mwanamke naye mpaka unakuja kuachana naye, vipo vingi amekusaidia hata kama hajakupa hela. Vipo vitu vingi sana amekusaidia.
Sawa. Swali la kwanza kukuuliza nalikumbuka ilikuwa ni swali gani?
Sikumbuki.
Sawa, tumemaliza pale. Neno la mwisho kuambia Watanzania wote na watu ambao wanakusupport pengine ambao wanaishi Tanzania ama wengine ambao hawaishi Tanzania wanatamani kuongea na Mr. Pimbi na kukuambia chochote kile kitu, hebu ongea nao hawa watu.
Kwanza mimi niwashukuru sana mashabiki zangu na wale ambao sio mashabiki zangu, nawakaribisha muwe mashabiki ya Mr. Pimbi, na asanteni sana kwa support yenu mnayonipa, kwa sababu bila nyinyi mimi nisingeweza kufika hapa. Hata hawa Bongo Trend wasingenifuata kama nyinyi hamnipi support ya kutosha. Maana yake ni kwamba akiweka content yao views wanakuwa wachache. Tafsiri ni kwamba nyinyi hamsupport kile ambacho mimi nakifanya. Lakini asanteni sana kwa kile mnacho ni support. Naombeni msichoke kwa yale makosa ama sehemu ambayo nateleza as human being. Nyinyi ni sehemu ambayo mnapaswa kunirekebisha. Na nataka niwaambie tu kitu kimoja, fans wangu, mimi ni mtu ambaye huwa napitia comment zenu na ninasoma, na yale marekebisho mara nyingi mnaonipa na kunikosoa, yale ya msingi most of the time nayachukua na kujirekebisha. So asanteni sana kwa support yenu. Msisahau kuja Instagram ya Mr. Pimbi mnifollow, lakini pia YouTube channel ya Mr. Pimbi Comedy mpate update zangu, comedy zangu nazoweka kila siku. Karibuni sana. Ciao.
Okay, sawa. Bana, anaitwa Mr. Pimbi, saluti kwako mpaka hivi sasa ambaye wamezidi kutufuatilia, lakini pia ukiamini kwamba sisi ndio watu pekee ambao tunakupa zile taarifa ambazo unakuwa unazihitaji. Behind of the camera anaitwa Stani 6, unaweza kumcheki kama una shughuli zako, unahitaji kupiga picha, unahitaji kufanya chochote kile ambacho unafikiri unaweza kuhitaji kufanyiwa, basi Stani 6 yuko kwa ajili yako. Unaweza kutucheki ama kuangusha comment pale kwa bana, mimi namhitaji Stani 6, video ananyosha kweli kweli, na mimi na jambo langu nahitaji kunyosha. Mimi naitwa Kasamalu, ni KASAMALU, Kasamalu. I'll see you next time.
Bongo Trendy TV.